Baba, nakutuma wakina Zemina wapelekee ujumbe wangu. Pia wapelekee chakula cha kutosha. Unajua himaya ipo hatarini sana. Lazima wazingatiwe usalama wao wa msingi.
Nimekuelewa mtukufu Zumo. Nitahakikisha kila kitu kinafikia kwa usalama. Mtukufu, samahani kama nitakuwa naingilia maamuzi yako, lakini nilikuwa naomba kuuliza kitu kuhusu huyu binti Zemina. Unajua fika kuwa hivi karibuni utaenda kuwa binti chifu kutoka himaya nyingine. Mpango wako ni upi?
Mpango wangu ni Zemina. Sitaki mwanamke mwingine. Yeye ndio mchumba wa moyo wangu. Na sitaki kuwa kwa sababu ya siasa.
Mipango hiyo baba yako anaijua? Usijali Zumo. Wakati mwingine hisia za mapenzi huwa na nguvu zaidi ya madaraka na utawala. Nakuelewa na nakuunga mkono katika maamuzi yako.
Asante sana Malkia mkubwa. Nafurahi kuna mtu anajali hisia zangu ndani ya himaya hii. Umenifanya nimkumbuke marehemu mama yangu.
Usijali. Hata mimi ni mama yako pia. Na ndio maana kuna jambo nahitaji unisaidie. Na nikihakikishwa na msaada wako, siri yako wewe na Zemina itabaki salama mikononi mwangu.
Ni jambo gani Malkia?
Baba, mbona kama hauko sawa, na shida gani?
Na siwezi kuwa sawa mwanangu hata siku moja. Kichwa kimeshavurugika hapa unavyoniona. Nimevurugwa na sijielewi hatima yangu ni nini. Leo nimekutana na Simba Mwekundu kwa macho na uso hivi, na ameniambia maneno magumu. Ameniambia kwamba nina watoto wawili ambao wana nguvu, anataka kuwaangamiza ili yeye aweze kupata kutawala, achukue utawala wangu. Unaonaje hilo mwanangu? Au wewe unaonaje?
Kwenye hilo toa mashaka baba. Cha kwanza, shusha jazba na utulie chini, halafu kaa mzee wangu. Wala usijali. Au unaongopa ndugu yangu?
Ni kweli kabisa. Baba, tambua wewe ni mtoto wa kiume na Simba Mwekundu ni mtoto wa kike, atabakia kuwa mwanamke kila siku. Kwa hiyo ninachokuomba babangu, kuwa na amani. Sisi, mimi na kakaangu, tuna nguvu za nyoka. Huyo Simba Mwekundu hawezi kufanya kitu chochote sisi. Tutamaliza mara moja. Kwa hiyo babangu, naomba kuwa na amani.
Hiyo nimeipenda sana. Na waahidi wanangu, kati yenu yeyote atakayefanikiwa kumharibu Simba Mwekundu atakayekalia kiti hiki. Hiyo nimeipenda.
Unasemaje? Yaani mimi Makombo nimekufa? Hiyo inawezekana vipi?
Ndio hivyo mume wangu. Ulikuwa umekufa muda mrefu sana na himaya hii yote ilishiriki katika mazishi yako. Na kubwa zaidi, mama yako mzazi ndo alishiriki kwenye kifo chako.
Shukuru tu mizimu ya mababu iliyomleta mtoto Kitana ndo aliyekusaidia mpaka leo tuko hapa pamoja tunaongea.
Wewe sio bure mke wangu, wewe umechanganyikiwa.
Mimi nimechanganyikiwa?
Na kama sio kuchanganyikiwa basi unaota ndoto za mchana. Mimi nilivyo hivyo nimekufa. Ni kweli sina maelewano mazuri na mama yangu, lakini hawezi kufikia huko.
Najua itakuwa ngumu sana kuniamini, lakini wakati utakapofika utaniamini bila hata kulazimishwa.
Kama umeamua kuichukia familia yangu, basi tu umeamua kuichukia, lakini usilete visingizio vya mtindo huo. Mimi nimekufa, nimekufa vipi?
Baba, nimemwona mtu amekufa.
Wapi?
Hapo hapo nyuma hapo.
Una uhakika?
Haki ya Mungu.
Twende.
Kati kama K.
Wewe ni nani na umefuata nini hapa nyumbani kwangu? Maana ujio wako umenishtua sana.
Kwa nini unadanganya wanaimaya wa Mantale? Kujifanya wewe ni mganga na kati wewe si mganga. Acha hizo tabia zako. Usitumie nafasi yako ya uongo kuwarubuni wanaimaya wa Mantale.
Wewe, mimi ndio Tano, mganga mkuu wa hii himaya yote ya Mantale. Hakuna mtu asiyonifahamu tiba zangu. Nimerisi uganga kutoka kwa mababu na mababu. Miungu yote inaniambia mimi nifanye nini ili himaya ikae vizuri. Sasa wewe nani unayekuja kuniletea jeuri nyumbani kwangu?
Nimekuja kukupa onyo la mwisho. Sitaki uendelee na hivyo vitendo. Nikisikia umerudia, utanijua mimi ni nani. Mimi ndo Kitana, mtetezi wa wanyonge.
Umepata wapi idhini ya kuzurura ovyo katika himaya hii kipindi unajua kuwa mtoto wa chifu amepotea katika mazingira ya kutatanisha? Unajua chochote kuhusu mtoto wa chifu? Uliwahi kumuona popote?
Hapana, sijawahi kumuona.
Mtoto wa chifu amepotea katika mazingira ya kutatanisha sana. Mimi Kipepe na huyu mwenzangu tumepewa mamlaka kumtafuta himaya nzima. Sasa kama unajua na unashindwa kuniambia ukweli, itakuia vigumu, kwa sababu Kudabashi Ngerenge hajawahi kurudisha nyuma maamuzi yake. Alafu mbona kama unanukia mtoto wa chifu? Geuka nyuma.
Na sio hifadhi tu. Usiku mzima tumetembea na kulala msituni, hatujala chochote. Tulikuwa tunaomba msaada wako wa hifadhi na kwanza tupate hata uji tu, maana
Kutanga tanga mikongote kalibalanga migongo we kalibalanga migongo. Kutanga tanga mikongote kalibalanga migongo we
Sawa, karibuni.
Kutanga tanga mikongote kalibalanga migongo we kalibalanga migongo.
Mnifuate.
Kalibalanga migongo we kalibalanga migongo. Upita kundamiwe kalibalanga migongo we kalibalanga migongo. Kenda kugoroka mama we kalibalanga migongo we kalibalanga migongo.
Sie huyu. Unaweza ukaenda. Huyu sie. Na kama angekuwa yeye ningempa adhabu ya kumletea pepeta kimbo tatu na bwimbwi kimbo moja. Hebu nipatie shoka langu. Shoka langu liko wapi? Sikia, lile shoka nimepewa na Kudabashi Ngerenge ikiwa kama zana ya kwenda kumtafuta mtoto wa chifu. Huwezi kwenda kumtafuta mtoto wa chifu, hauna muhuri, uwe ni kama muhuri. Ile ni zana. Panga la baba achezei mtoto. Hebu nitakuzaba.
Asa
Shoka liko wapi?
Kipepe, mimi unanionea tu. Shoka lako si ndio hili?
Nimeliona. Sasa tuendelee na safari kumtafuta mtoto. Hebu twende.